Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti katika eneo la Mlima Kenya. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuendelea na ziara yake katika eneo hili la Mlima Kenya. Na sasa taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa naibu ama aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amejipata kona mbaya. Hii ni baada ya viongozi wengine ama wandani wa Rigathi Gachagua kuweza kujiondoa ndani ya muungano ama ndani ya kambi ya Rigathi Gachagua. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba mbunge wa Maragua, namzungumzia Mary Wamaua, ameweza kujitoa ndani ya upande wa Gachagua na pia kuweza kujiunga na upande wa Rais William Ruto. Akizungumza kwenye ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya, aidha mbunge huyo ametangaza peupe paruanja na kuweka wazi kwamba sasa yeye yuko tayari kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto, na akisema kwamba ameweza kujiondoa upande mwingine. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rigathi Gachagua akaweza kujipata kona mbaya. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuonekana kuwashawishi baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Mary ametangaza kujiondoa ndani ama upande wa Gachagua na kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto. Hebu tuweze kusikiza na kuweza kutazama video hii akiweka wazi mambo haya mbunge huyu. Na je, huu ni usaliti mkubwa ama unafikiria kwamba labda tu ni mipango ambayo mbunge anapiga hesabu zake, ambapo kuna wale ambao wanasema kwamba wale wabunge wote ambao watakuwa wanamuunga mkono Rais William Ruto itakuwa vigumu sana waweze kuteuliwa tena mwaka wa 2027.
Hamjambo. Hamjambo tena. Tuko sawa na William Samoei Ruto? Tuko sawa na Profesa Kithure Kindiki? Si leo wako huku na tumewangojea kwa hamu na gamu, na si wamekuja, na wamekuja na goodie goodies. Profesa Kithure Kindiki is my good friend. Hata ingawa Your Excellency ulikuwa unaniona na ukaniona na ukaniona. Right from November we were talking with Professor Kithure Kindiki na ako hapa. Your Excellency, kutoka December tulikuwa tumeanza kuongea na wewe. Na nikakwambia Your Excellency, wewe ni rafiki yangu. Isipokuwa tu ni hapo kidogo, kuteresa sio kuanguka. Si ndio hiyo? Na kwa sababu His Excellency ameuliza swali na watu wale wameniajiri wameongea, na mkiwa mumeongea mnajua mimi namwambianga hapa ni kama Ruthu na Naomi, where you go I go, whoever you call your God I call him God, and whoever you call your president I also call him my president. So hapa hakuna mambo ingine. Na unajua mimi ni mfanyikazi, najua wewe hutembeangi na watu ambao hawajui kufanya kazi, na kazi yangu Your Excellency is to make sure as Murang'a County tuogane sisi sote, hakuna kurusha wengine na kufanya nini, isipokuwa ni yule hataki kukuja. Hao wengine wote tutaungana. So Your Excellency, niko hapa nitumie kama kada yako ya mkono, tukipeleka kazi ya Maragua na ya Murang'a County mbele.